Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, huwa tunaenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani kumshukuru Mungu, kwa sababu maandiko yanaeleza kwamba tushukuru kwa kila jambo, na hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Kwa ni agizo la Mungu kushukuru. Na tunaposoma katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari kuanzia wa 11, maandiko yanasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifurifuri miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akawaambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Imani yako imekuokoa. Kuna kitu ambacho nataka tuangalie hapa kwa habari ya wale kenda, wale tisa. Unaposoma mstari huu wa mwisho kabisa, Yesu anasema imani yako imekuokoa. We nenda, imani yako imekuokoa. Kauli hii ni dhahiri kabisa kwamba wale tisa ama wale kenda walipoteza muujiza wao. Mbele ya safari walipoteza muujiza wao, kwa sababu hii lugha inaonyesha kwamba kuna la ziada tofauti na wale wengine ambalo limemkuta huyu mmoja aliyerudi kushukuru. Kwa hiyo tunapomwambia Mungu asante, huwa tunatengeneza muujiza wetu kuendelea kukaa kwenye maisha yetu na himaya yetu. Nimekuwa nikishuhudia watu wengi wakipoteza miujiza yao kwa sababu walishindwa kushukuru. Na Mungu alinifundisha miaka ya nyuma 2017 juu ya masuala ya kushukuru na namna ya mahusiano ya kushukuru, ya kutokushukuru na kupoteza muujiza. Na Mungu akanisemesha niandike kitabu kinaitwa Utunze Muujiza Wako. Hichi kitabu sio muda mrefu tena kitakuwa kinapatikana, kwa sababu nilikuwa na kigawa bure, vikawa vimeisha, lakini navitengeneza vingine tena kwa ajili ya kugawa, kwa sababu si watu ni watu wengi wanaopokea miujiza. Miujiza inatokea sana. Ile tu kwamba ulikuwa unaumwa kichwa halafu ukaomba Mungu akakuponya, tayari ni muujiza. Ile ulikuwa hauna amani, ukaomba Mungu akakuponya, akaondoa hali hiyo, ukapata amani, ni muujiza. Na ile tu umejiepusha na hali fulani ama umeepuka kwenye ajali fulani, ni muujiza. Kwa hiyo Mungu anatenda miujiza kila dakika kwa watu wake. Lakini changamoto ipo kwenye kutunza ule muujiza ambao Mungu ameuachilia. Na ndio maana ukuta mtu anaumwa kichwa leo, anapona kabisa, kesho kinaanza tena. Ama anafunguliwa leo uchumi, anatoka kwenye madeni, wiki ijayo madeni yanaanza tena. Nini maana yake? Kwamba muujiza ulitokea lakini haukutunzwa. Kwa hiyo tunapoenda kukiangalia kitabu cha Utunze Muujiza, ni dhahiri kabisa kwamba kuna kupoteza muujiza. Na tunaona kabisa ya kwamba hawa watu ambao walikuwa wameponywa, Yesu akawa anawaulizia wale ambao hawakurudi. Kumbuka aliyerudi ni Msamaria, ni kabila tofauti kabisa na lile kabila la wenyeji wa mahali pale. Sasa anauliza kwamba wale wenyeji baada ya kupokea uponyaji wao wameendelea na safari. Yaani lugha nyingine ni kwamba kuna watu ambao wameokoka, wanamjua Yesu, Na wanamfuata Yesu, halafu wanatendewa miujiza na wanajua ya kwamba Yesu amewatendea. Yaani wanaelewa kabisa kwamba katika wiki hii kuna uponyaji umetokea, kuna ajali zimeondolewa, kuna ushindi umetokea. Ni watu wa Mungu na wanajua kabisa ya kwamba Mungu amewapigania. Wanaelewa. Ndio wenyeji huo, kwamba unaelewa kabisa ya kwamba hapa kama sio mkono wa Bwana, mimi wiki hii yamkini ningepata taarifa mbaya. Kama sio mkono wa Bwana, yamkini kuna jambo baya lingenitokea. Kama sio mkono wa Bwana, yamkini ningekuwa miongoni mwa watu waliokumbana na majanga wiki hii, lakini Bwana amenisaidia. Unaelewa kabisa na unalikiri jina la Bwana, ndio wenyeji huo. Lakini yupo mtu mwingine ambaye yeye wala yani hajaokoka, wala hajawahi kuisikia ile miujiza ya Yesu, wala hajawahi ona uwema na uaminifu wa Yesu kwenye maisha yake ya moja kwa moja, wala hajawahi hubiriwa. Lakini unakuta huyo yeye anasema tu yani, hii wiki hii kwa kweli lazima huyu Mungu ametenda jambo. Huyu mtu ni mgeni kwa sababu hajaokoka. Huyu mtu ni mgeni kwa sababu hajamfuata Yesu. Sio follower, sio Mungu, sio mtu ambaye amempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini anamkiri kwenye kinywa cha uaminifu wake kwamba Bwana, mimi ninajua tu lazima kuna nguvu ya Mungu imenisaidia, lazima kuna kitu. Huyu mtu sio mtu wa kanisani, huyu mtu sio, hayupo hata kwenye magrupu ya ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Huyu mtu si ajabu ni kibaka tu, ni mlevi tu, ni mgeni katika wokovu, hana wenyeji hata yamkini jina lake halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mbingu hazimtambui kama yeye ni mtu ni mtoto wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema bali wote walionipokea Mungu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa kama waliompokea ndio waliofanyika kuwa watoto wa Mungu, huyu ambaye hajampokea inamaanisha sio mtoto wa Mungu kibiblia. Lakini bado kuna ukiri fulani hivi, anasema ya kwamba kama sio Mungu hapa wiki hii mimi nisingekuwa hivi nilivyo, kama sio Bwana uponyaji wangu hapana. Lakini ni mtu wa kawaida, ni Msamaria huyu. Lakini Yesu anauliza waliokuwa wameokoka, wanaonikiri mimi, wanaoenda kanisani kila siku, wanaosikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, waliosikia hata hii sauti ya Pastor Myamba, ni wangapi watakaoenda mbele za Bwana na kusema asante? Kwa hiyo neno asante huwa linalinda muujiza. Neno la asante lisipotolewa wakati Bwana amefanya, huwa linapoteza ule muujiza. Nataka unielewe vizuri. Kama una Mungu amefanya katika wiki hii, ukikaa kimya, ujue tayari unahatarisha kile kitu ambacho Mungu amekiachilia kwako. Wala sikutishi, ni maandiko. Yesu anauliza wako wapi kenda walioponywa? Je, walioponywa sio 10? Waliokuwa wana shida walikuwa ni 10. Yes. Walioponywa walikuwa ni wangapi? Aliyekuja kushukuru ni nani? Wangapi waliokuja kushukuru? Waliovushwa hata kufika leo. Haimaanishi kwamba wiki hakuna watu waliokufa. Kuna watu wiki Jumatatu walikuwa wana viungo vyote vya mwili, imefika Ijumaa wengine hawana viungo vya mwili. Kuna watu wengine walikuwa wazima, imefika Ijumaa kuna watu wengine wamekufa. Angalia, anasema hivi, waliopona ambao hawajafa wiki hii, ambao wana amani wiki hii, ambao nimewapa ulinzi wiki hii, ambao hawakupata ajali wiki hii ni wangapi? Waliokuja kusema asante ni wangapi? Hilo ni jambo kubwa sana ambalo unatakiwa ulifikirie. Usije ukakaa kimya ukadhani ya kwamba ni akili zako zilikuvusha kwenye hayo mabarabara. Usije ukakaa kimya ukadhani ya kwamba ni mkono wako na uwezo wa nguvu zako ndio uliokupa hayo uliyoyapata wiki hii. Anasema mkumbuke Bwana Mungu wako, yeye ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri. Kwa kama kuna kitu Mungu amekiachilia kwako wiki hii, mkumbuke Bwana Mungu wako kusema asante. Shika sadaka yako ya shukrani, mwambie Bwana asante. Ni dhahiri kabisa unatengeneza mwenendo wako wa baadaye, unaruhusu miujiza mingine kutokea. Jana nilikutana na kitu cha ajabu sana. Nilipokuwa naelekea mlimani asubuhi sana kwenye maombi, ghafla nilipaki tu sehemu fulani.
Ghafla akatokea mtu wa pikipiki huko, kijana yule yuko spidi sana, alienda akavaa lori moja nyuma. Hapo hapo yule kijana alifariki hapo hapo. Nimeenda hadi kusogelea ile maiti pale, namuona yule kijana anatoka damu, damu zimeshazagaa na ameshakufa. Na nilishangaa sana kuona wale bodaboda wenzake wamefika pale wakakimbia, wakaanza kumsacha, nauliza huyu ana simu huyu kweli huyu? Huyu jamaa simu hana. Mpaka nikajiuliza hivi hawa watu baada ya kuona thamani ya uhai wa huyu mtu kwamba sasa amekufa, wasikitike, wenyewe wanatafuta simu. Nilishangaa sana, lakini nikaja wakati naendelea sasa na safari yangu kuelekea mlimani, nikawa nawaza mambo mengi. Nikasema hivi, kumbe uhai wa mwanadamu dakika kufunga na kufungua anaweza akaupoteza. Hivi huyu Mungu anayetufanya tuwe hai mpaka leo anastahili kuinuliwa kwa kiwango gani? Tunatakiwa kumshukuru kwa kiwango gani? Nikauliza nikasema, yani yule ametoka dakika moja, ndio story zimeisha. Alimwagika pale akakwisha, amekufa pale pale. Sio alitumwa kununua sio ni kuku wale wamemwagika pale. Nikawa najiuliza kwamba yani huyu mtu dakika mbili zilizopita alikuwa anawasiliana na mtu na akatumwa, dakika mbili hizo hizo amekufa. Yani nikasema kumbe ashukuriwe Mungu anayetufanya kuwa hai. Kumbe ndani ya dakika moja unaweza kuwa mzima, ndani ya dakika moja ukawa umekufa. Lakini kwa msaada wa Bwana tunaishi na tunatembea kwenye ushindi, na Biblia inaendelea kutuambia kiri ya kwamba hutakufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Lakini ushindi mkubwa kuliko wote ni kumrudia Mungu na kusema asante. Kila neno linalopita kwenye kinywa chako mbele za Bwana liambatane na neno asante. Kila jambo umwambie Bwana asante. Ukiona chochote kimetokea barabarani, ajali imetokea, mwambie Bwana asante, kwa sababu yamkini hata ile ajali ingekuwa kwangu, lakini we Mungu mwema. Angalia, ukiona mtu amekufa, mwambie Bwana asante, kwa sababu aliyekufa haimaanishi alikuwa mjinga. Mimi na akili, bali ni kwa neema ya Bwana. Ukiona kuna jambo limetokea ndani ya maisha yako, umepata fedha, mwambie Bwana asante. Najua si kwamba hii fedha nilistahili sana. Elimu yangu, wapo wenye elimu kama yangu na hawana hela. Wapo waliofanya biashara kama mimi lakini hawana hela. Wapo ambao wengine walifanya biashara, baada ya kupata hela niliyoipata mimi waliingiza hasara, hata waliokuwa nayo adui akaichukua. Kwa lazima twende mbele za Bwana na tuwe na historia na credit zetu zote, credit zimwendee Bwana kwamba asante, bila wewe, bila wewe, bila wewe. Lazima vinywa vyetu, fahamu zetu, maisha yetu tujizoeshe kumwambia Bwana asante. Ninatamani sana watu waelewe ya kwamba ibada ya shukrani na sadaka za shukrani sio mpaka siku ya Ijumaa. Ibada za shukrani na sadaka za shukrani kiwe ni sehemu ya maisha yako, utatembea kwenye maisha ya ushindi sana. Na wafundishe hata watoto wako na uzao wako kumshukuru Bwana. Tukatende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa shukrani. E Bwana, sante kwa matendo makubwa ya ajabu uliyoachilia kwetu. Mungu aliye hai, hatuwezi kusema ni kwa akili zetu ama ni kwa nguvu zetu hata tuko hivi tulivyo, bali tunakukumbuka we Mungu uliyetutoa katika uharibifu. Asante kwa kuwa umetutoa katika giza. Asante kwa maana umetutoa katika utumwa. Asante kwa maana umetutoa katika uharibifu wa nguvu za giza. Umetupa neema, umetupa amani, umetupa ushindi. Jehova, liinuliwe jina lako kwa ajili ya wiki nzima hii. Tumekuona Mungu ukitulinda, tumekuona Bwana ukituhifadhi, tumekuona Bwana ukitutetea. Tumeona ukiyatetea maisha yetu, ukitutetea familia zetu, umezitetea watoto wetu, umewatetea wenza wetu, umewatetea. Umetuepusha na ajali, umetuepusha na mauti, umetuepusha na hasara kwenye biashara zetu, umetuepusha na hali ya kudhulumiwa na kupoteza, umetuepusha na aibu za mbalimbali ambazo adui alizitega mbele yetu. Mitego ya adui aliyoiweka umeitegua. Tunakushukuru Mungu uliye hai, nasi tunasema asante. Hatuwezi tukalalamika kwa jambo lolote. Ulioyafanya ni makubwa. Hatuna room, hatuna nafasi ya kulalamika. Tunayo nafasi ya kushukuru. Tunayo kinywa chetu kimejaa shukrani kwa kila jambo unalolifanya ndani ya maisha yetu. Jehova, pokea sifa, heshima na utukufu, Mfalme, katika jina la Yesu. Sante kwa utukufu.
Udhihirisho wa nguvu zako kwenye maisha yetu. Kuna mambo tumeyaona, kuna mambo hatujayaona. Kwa macho yetu tulipolala hatukujua, lakini uponyaji ulioachilia ni mkubwa, ulinzi ulioachilia ni mkubwa, ushindi ulioachilia ni mkubwa. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni vyako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako kwa Bwana, ya sadaka ya shukrani, vile Mungu anavyokusemesha ndani ya moyo wako, vile unavyosukumwa. Kile ambacho Mungu anakusukuma ndio ufanye. Usifanye kwa maelekezo ya kwamba mchungaji mwishoni amesema tushike sadaka. Hakikisha ya kwamba kuna kitu ndani yako kinakusukuma kuachilia hiyo sadaka, kwa sababu mahali moyo wako unapoenda, basi ujue kuna hazina yako ipo kule. Mungu wangu akubariki. Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.